Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya pia yanasikika kupitia Classic FM Dar es Salaam, Gulf Radio Kendu Bay Kenya na Voice of Karamoja nchini Uganda. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Martha Saranga na mwenzangu Roncliffe Odit akiwa Nairobi.
Bila shaka Martha, shukran sana kwa utambulisho huo. Tuanzie matangazo yetu na taarifa kwamba shirika la haki za kibinadamu la Human Rights Watch limelaumu jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa unyanyasaji mkubwa na mapigano ya hivi majuzi ya waasi wa M23 huko mashariki mwa Kongo. Shirika hilo linasema jeshi hilo la FARDC lilipigana pamoja na waasi kutoka FDLR kati ya Mei na Agosti mwaka huu, likithibitisha madai ya muda mrefu ya nchi jirani ya Rwanda kwamba majeshi ya Kongo yanaunga mkono waasi. Rwanda na DR Congo kwa muda mrefu zimetupiana shutuma za kuunga mkono makundi ya simu yanayozua ghasia. Wote Kongo na Rwanda wamekuwa wakikanusha madai hayo. Mwanahabari wa BBC Beverly Ochieng amenieleza zaidi kuhusu ripoti hiyo.
Ya kwanza ni kwamba madai ya Human Rights Watch si mapya, lakini yanaambatana na shutuma za maafisa wa Rwanda kwamba vikosi vya Kongo vimekuwa vikipigana pamoja na FDLR. HRW imesema kwamba kati ya mwezi wa Mei na mwezi wa Agosti mwaka huu vikosi vya Kongo waliungana mkono na FDLR, Democratic Forces for the Liberation of Rwanda, na kufanya unyanyasaji mkubwa eneo la North Kivu Mashariki DRC. Na ripoti yao ina shuhuda za mashahidi zinaonyesha madai ya mauaji, mateso na mashambulizi. Na hii ilikuwa katika kipindi ambapo kulikuwa na msako mkali dhidi ya kundi la M23 ambao walianzisha mashambulizi mapya dhidi ya vikosi vya DR Congo mwishoni mwa mwaka jana. Hili limeongezeka hali ya taharuki mashariki DRC, lakini pia kusababisha mzozo wa kidiplomasia kati ya DRC na Rwanda kwa sababu Kinshasa inashutumu Kigali kwa kufadhili M23, madai ambayo Rwanda imekanusha.
Naam, unapotaja madai ambayo Rwanda amekanusha, je, Kongo yenyewe baada ya ripoti hii kumekuwa na tamko lolote rasmi kutoka kwa serikali?
Kusema kweli, nilipojaribu kuwasiliana na wasemaji wa DRC na pia wa Rwanda ili watoe maoni yao, sikupata majibu. Lakini tangu madai haya kuibuka kitambo mwaka kama 2012, serikali zote mbili zimekanusha madai ya kuunga mkono makundi hasimu ya waasi kama FDLR na pia M23. Tshisekedi mwenyewe alisema kwamba alitaka jumuiya ya kimataifa ishtumu Rwanda kwa kuunga mkono M23, na amekuwa akisema hivi tangu mwaka uanze, lakini hatujasikia jibu lolote kutoka Rwanda kuhusu haya madai, na pia DRC yenyewe imenyamaza tangu hii ripoti ya HRW na tangu Tshisekedi atoe hayo maoni.
Naam, ripoti hii inaelezea hali iliyofanyika miezi kadhaa iliyopita kufikia mwezi jana. Sasa mtu atakuwa anajiuliza hali kwa sasa ikoje mashariki mwa Kongo?
Vile HRW ilisema vikosi vya waasi wa M23 na pia FDLR wamerudi nyuma tangu mwisho wa Agosti, na hata kulingana na ripoti za vyombo vya habari kuna hali ya utulivu ikilinganishwa na miezi ya awali. Hata hivyo, kuna zaidi ya makundi 100 ya waasi mashariki mwa DRC. Waasi kutoka ADF kwa mfano wanaendelea kuwa vikosi hatari zaidi. Pia bado kuna baadhi ya maandamano ya kutaka vikosi vya Umoja wa Mataifa kuondoka nchini humo kwa sababu havijaweza kutoa usalama wa kutosha, na mgogoro wa kibinadamu bado inaendelea.
Hivi majuzi tu wiki hii Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni alitaja kwamba anataka kufanya mkutano na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ili kumwalika kuwa mpatanishi katika mzozo huu. Je, mahali imefikia mzozo huu umeshindwa kabisa kupatanishwa kwa wenyewe kwa wenyewe hivi kwamba lazima juhudi za kimataifa na mpatanishi kutoka taifa la nje?
Sasa tunaona ingawa kuna mazungumzo ya amani kati ya DRC na Rwanda inayoendelesha mjini Luanda, matamshi ya hadhari ya nchi zote mbili yanaonyesha ukosefu wa njia nema. Sasa tunaona kama ripoti kama hii ya HRW itakuwa na chanzo cha ziada cha mvutano kati ya nchi hizi mbili.
Ni mwanahabari wa BBC Beverly Ochieng akinipa taswira kamili ya hali ilivyo huko Tigray, Ethiopia.
Naam, samahani, huko ni mashariki mwa DRC. Tuelekee huko Tigray, Ethiopia sasa, ambapo ripoti kutoka huko zinasema vikosi vya serikali kuu ya Ethiopia na washirika wake wamesonga mbele kwenye mji wa kihistoria wa Aksum baada ya kudhibiti mji wa Shire hapo jana. Vikosi hivyo vinavyosaidiwa na jeshi la Eritrea na jeshi la Amhara vimeteka pia miji mingine mitatu ya mkoa wa Tigray. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa hali hiyo inazidi kutishia kabisa usalama wa raia. Asli Galgalo ni mwanahabari wa idhaa ya Oromo ya BBC Ethiopia, amekuwa akinieleza zaidi kuhusu hali ilivyo huko Tigray.
Bado vita inaendelea. Wanajeshi wa Ethiopia wameteka miji tatu katika mkoa wa Tigray kama ile ya Shire na zingine katika pande za kusini kama Alamata na Korem. Na miji hizo mbili ambazo ziko kusini ni karibu sana na mji mkuu wa Tigray, Mekele, na kuna ripoti ya kwamba wanajeshi wa Ethiopia wanaelekea kule. Na katika mji wa Shire ambapo serikali ilikuwa imeteka mapema wiki hii, wanasema kwamba wanawapelekea misaada na wakazi wanasema kwamba wale ambao walikuwa wametoroka na kuelekea miji tofauti kwa kuogopea maisha yao, sasa wanaambiwa warejee katika miji hiyo na kuendeleza maisha yao ya kawaida. Lakini wanasema
Asli, je, hii inamaanisha kwamba kuna utulivu baada ya wanajeshi wa serikali kuteka miji hii kiasi cha kwamba watu wanarejea nyumbani?
kuna wale wanarejea, wanasema kwamba shida ambayo iko kwa sasa ni kwamba wanajeshi wa Eritrea, kama ripoti ambazo zinafika kwa sasa, wanasema wanajeshi wa Eritrea wanaiba vitu, wanawaua watu, lakini wale wa Ethiopia wanawaambia watu warejee, waendeleze maisha yao ya kawaida.
Naam, miji hii umesema iko karibu kabisa na mji mkuu wa Mekele. Hali iko vipi ndani ya mji wenyewe wa Mekele kwa sasa? Je, wasiwasi umetanda ama raia mnaongea nao wanasema nini?
Kuna wasiwasi mkubwa sana Ron, kama wakati mwaka uliopita ambapo serikali iliteka mji huo, watu wengi sana waliuawa. Na sasa hali ilivyo katika mji wa Mekele ni kwamba hamna chakula, watu hawana kazi, mahospitali hazina dawa na vifaa vingine ambavyo wanahitaji kuhudumia watu, watu wanakufa njaa. Kama ulivyoona ripoti ambayo ilifanywa na BBC wiki hii ni kwamba watoto wanakufa njaa, wamama wanakufa njaa, hamna kazi, watu wameacha, wale ambao walikuwa na kazi kitambo sasa wameelekea barabarani na wanaomba chakula. Kwa hivyo kuna wasiwasi mkubwa sana, kuna uoga.
Umoja wa Mataifa Asli umetoa ripoti na tahadhari kwamba hali si nzuri, hususan hali ya kibinadamu katika eneo hili. Je, serikali kuu ya Ethiopia imetoa tamko lolote mpaka sasa?
Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Ambasada Ridwan Hussein alikana tamko la Guterres kuwa mzozo umezidi kudhibitiwa na kusema kuwa ingekuwa inaongezeka endapo ingeenea maeneo mengine, lakini kwa sasa wanasema wanaizima. Pia alisema kwamba wanasubiri Muungano wa Afrika kutangaza tarehe ya mazungumzo na kwamba wanapeleka usaidizi katika jimbo hilo la Tigray.
Naam, akitaja kwamba wanasubiri Umoja wa Afrika AU, kumekuwa na juhudi hizo, mkutano huo haukuweza kung'oa nanga. Sasa je, Asli, kuna matumaini yoyote bado ya kupata suluhu ama suluhu litapatikana tu kwa mtutu wa bunduki?
Hivyo ndio inaonekana Ron, kwa sababu wiki iliyopita walikuwa wakutane Afrika Kusini na kuendeleza mazungumzo haya. Wamekuwa wakiairisha kwa muda mrefu sasa, na kila wakati wanaahidi kwamba watakaa chini na kusuluhisha tatizo hili au mzozo huu kupitia mazungumzo. Lakini kwa sasa kama tunavyoona ni kwamba serikali ya Ethiopia inaendeleza vita kule Tigray na wamerudi kwa mara ya pili. Wiki hii serikali ilisema kwamba wanataka kuiteka uwanja wa ndege na vitu zingine ambazo ni za serikali, wakisema kwamba wanataka kuhakikisha sheria ya nchi yao inafuatiliwa. Kulikuwa na matumaini mengi sana, lakini kama vile tunavyoona sasa ni kwamba hauishi wakati wote sasa.